A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea darsa yetu ya Qur'ani. Leo ni darsa ya 17 katika mtiririko wetu wa darsa za Qur'ani, inshallah kujifunza kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ni mbora sana kwenu yule ambaye anajifunza Qur'ani na yeye akawa anaifundisha. Kwa hiyo nanyi jifunzeni inshallah, muje kuifundisha, mtapata thawabu nyingi inshallah. Leo tutajifunza fatha ya kusimama. Fatha ya kusimama. Hii fatha inaweza ikakaa juu ya herufi ama ikakaa chini ya herufi, na inapokuwepo fatha hiyo, herufi hiyo inasomwa kwa kuvuta sekunde mbili. Fatha ya kusimama inaitwa. Hii ndio herufi yetu. Hivyo fatha hii inaweza ikakaa hapa juu au ikakaa chini ya herufi. Kwa hiyo herufi hiyo itavutwa kwa haraka mbili au sekunde mbili, kama tulivyoona kule wakati tumejifunza matumizi ya alifu isiyokuwa na kitu, ye isiyokuwa na kitu na wao isiyokuwa na kitu. Mfano, alifu imeirabiwa fatha wima inasomeka a, a, ambayo ingekuwa imeirabiwa fatha ya kawaida ingesomeka a. Lakini kwa kuwa imeirabiwa fatha ya kusimama itasomeka a. Mimu ina fatha itakuwa ama, nuni ina fatha amana, amana, amana. Re imeirabiwa fatha inasomeka rahe, ina sakna, tunaunganisha inakuwa rah. Mim ina fatha wima inakuwa rahma. Nuni ina dhumma mbili, ni tanwini, inakuwa rahmanun, rahmanun, rahmanun. Alifu ina kasra inasomeka ibe, ina sakna inakuwa ibe. Re ina fatha wima inakuwa ibra. He ina kasra inakuwa ibrahi. Ye haina kitu, tunavuta he kwa sekunde mbili inakuwa ibrahi. Mimu ina fatha inakuwa Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima. Ismailu, Ismailu. Fe ina fatha inasomeka fa, alifu ina fatha wima inakuwa fa a, wau nayo ina fatha wima inakuwa fa a wa. Ye haina kitu, tunaendelea kuvuta hii tunasema fa a wa. Kafu ina dhumma fa a wa ku. Mim ina sakna inakuwa fa awakum, fa awakum, fa awakum. Swadi ina fatha inasomeka swa, lamu ina fatha inasomeka la, swala. Wau ina fatha kusimama inasomeka swala wa. Te ina dhumma mbili, dhummataini, ni tanwini inakuwa swalawatun, swalawatun, salawatun. Zakatun, zakatun. Harun, Harun. Luqman, Luqman. Samawatun, samawatun. Ilahukum, ilahukum. Atahum, atahum. Wadduha, wadduha. Hayatun, hayatun. He imerabiwa fatha wima inasomeka ha. He ina dhumma inakuwa ha hu. Nuni ina fatha na ina alif, tunavuta nuni sekunde mbili kama tunavyovuta he yenye fatha wima sekunde mbili, tunasema ha huna, ha huna. Inshallah tufanye mazoezi kwa wingi kwenye siri ya mafanikio katika darasa zetu hizi. Ni mazoezi ya mara kwa mara. Haya yataweza kutusaidia kuweza kuifahamu Qur'ani kwa haraka zaidi. Allahumma nawwir qulubana bilquran, Allahumma zayyina akhlaqana bilquran, Allahumma najjina minan nari bilquran, Allahumma adkhilna aljannata bilquran. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.